Hawa wapangaji wana kero sana, japo na wao wanasema wenye nyumba tuna kero, lakini wapangaji wamezidi. Unakuta kwenye kuchangia unamuweka pale, mnaelewana kodi ni shilingi kadhaa, lakini umeme na maji tutachangia itakavyokuja bili. Unakuta bili ikija ya maji ukimwambia nitakupa mama, hakupi. Unafika mwezi wa pili anakupa nusu, mimi sijatumia kiasi hicho kwenye maji na kwenye umeme. Kwa kweli ni wasumbufu. Saa nyingine hata kufikia kwenye kodi, muda wa kodi unafika, mama sijapata, mama nitafanya hivi, anavunja ule mkataba kabisa mlivyoahidiana. Alifikisha karibu miezi 4 hatoi ada, na mimi ile kodi yake ndio inayonifanya nisomeshe mwanangu. Kwa hiyo mwanangu alifukuzwa shule. Kwa kweli nilichukia na hakunipa taarifa. Alafu at the end anakusanya vitu, ananiambia mama, mimi naondoka, kero zako siziwezi, naondoka. Aliondoka na deni langu na hakunilipa.
Wajibu wa kwanza ni kulipa kodi. Mpangaji anapohitaji nyumba kwa ajili ya makazi au ya biashara, ni muhimu kulipa kodi, lakini kulipa kodi kwa wakati, kwa maana asilipe tofauti na walivyokubaliana na mwenye nyumba. Lakini pia mpangaji anapaswa kulipia matumizi binafsi kama umeme, maji na vitu vingine ambavyo vinahusisha matumizi binafsi.